Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Sijasikia shangwe na vigelegele. Haleluya. Hongera sana wewe uliyekuja mahali hapa, kwa sababu liko tamko la kinabii mahali hapa linalokwenda kuondoa kila vikwazo vilivyosimama katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe uliyekuja mahali hapa, hakika wewe ni mshindi. Amina. Umekuja mahali hapa, liko tamko katika madhabahu ya baba yetu Nabii Shujaa. Liko tamko majira haya linalokwenda kuondoa kila vazi la giza lilokufunika. Kila giza lililosimama katika uchumi wako linakwenda kuondoka majira haya katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Usikae kinyonge majira haya, kwa sababu ni saa ya ushindi wako. Usikae kinyonge kwa sababu ni majira ya ukombozi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Nabii Shujaa yuko majira haya, anakwenda kuondoa kila kamba, anakwenda kuondoa kila vikwazo, kila giza lililosimama linakwenda kutoweka katika jina la Yesu Kristo.
Jesus my Lord.
Haleluya. Leo ni taarifa mbaya kwa watesi wako. Kila mchawi, kila mganga aliyenuiza juu ya maisha yako anaenda kupigwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Lakini liko tamko siku ya leo linalokwenda kuleta habari njema katika maisha yako. Liko tamko siku ya leo linalokwenda kuleta kila matumaini yaliyopotea siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jiungamanishe na ibada ya leo, kwa sababu ipo nguvu mahali hapa. Baba yetu amekanyaga mahali hapa. Jiandae kupokea kila matamko yanayotamkwa mahali hapa, kwa sababu katika matamko ndipo kwenye ufungulivu wako, katika matamko ndipo kwenye uzima wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitazame hiyo changamoto unayopitia sasa, usitazame hiyo aibu. Amini kwamba Mungu wa Nabii Shujaa yuko mahali hapa, anaenda kuondoa kila vifungo, kila mateso aliyokushikilia yanakwenda kukuachia siku ya leo. Leo ni siku ya kupokea habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae kwa ajili ya ibada ya leo. Umimine moyo wako kwa Bwana. Mwambie Bwana nini afanye katika maisha yako. Mwambie Bwana, tazama unyonge wangu, tazama vifungo vyangu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna uchawi utasimama katika nyumba yako. Hakuna ushirikina utasimama katika nyumba yako, bali neema ya Bwana itakaa pamoja na wewe, bali amani itatawala katika nyumba yako. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana.
Amen.
Jiandae, liko tamko mahali hapa linakwenda kukuinua, linakwenda kufanya upya kila jambo ambalo limeharibika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiandae.
Amen. Pigie makofi na vigelegele. Mpigie makofi na vigelegele. Amekwambia ya kwamba jiandae, maana Mungu anakwenda kufanya jambo jipya juu ya maisha yako. Mpe makofi na vigelegele mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Tobias. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Itikia basi. Haleluya. Kama una amani punga mkono wako hewani namna hii. Hivyo ndio ibada inaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ukizaa unatamani kuona kile ulichokizaa kinafanya kazi gani. Haleluya. Na hii madhabahu imezaa watumishi moto. Wangapi wanaamini hilo? Haleluya. Nikamwinue mwinjilisti Gideon karibu kwa dakika 5. Mchapie makofi na vigelegele. Mpe makofi na vigelegele. Mchapie makofi na vigelegele Gideon.
Ongeza makofi na vigelegele kama una amani jioni ya leo. Wangapi wako tayari kupokea taarifa njema kupitia malaika wa madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwezi na masaa majira kama haya, kuna malaika mmoja alitumwa na Mungu kupeleka taarifa njema kwa Bikira Maria. Haleluya. Haujaelewa. Masaa na majira haya kuna malaika mmoja alitumwa kwenye tanuru ambalo walitupwa Shadrach, Meshach na Abednego ili kupunguza ile gesi ya moto. Haleluya.
Haujaelewa. Yuko malaika alitumwa kuleta taarifa njema kwa Sara kwamba atapokea uzao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakutabiria kupokea, na kutabiria kubarikiwa, na kutabiria kuinuliwa. Umepokea taarifa nyingi sana za mauti, taarifa za kushindwa, taarifa za umasikini. Nani akasema leo liko tamko la kinabii kupitia nabii SHUJAA, na kutabiria kufunguliwa, na kutabiria kubarikiwa, na kutabiria kubarikiwa katika ulimwengu wa roho. Ukombozi ukaonekane, urejesho ukaonekane kwa maisha yako. Ungeelewa ungesimama, ungepiga makofi.
Yes.
Ungeelewa ungesimama. Ungeelewa neno la kinabii ungesimama ukashangilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo liko tamko la kinabii kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumesimama watumishi kukutabiria.
Amen.
Baba anaposimama ili ukapokee neema, ukapokee uzao, ukapokee baraka, ukapokee uchumi, ukapokee ukombozi kwenye maisha yako. Haleluya. Kila mikataro ambayo adui amekufunga kupitia tamko la kinabii jioni leo, Mungu anakwenda kuikatakata. Mungu anakwenda kuiondoa kila kamba za giza, kamba za moto ambazo zimekufunga kwenye maisha yako. Mungu anakwenda kuondoa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Yuko malaika madhabahu kupitia nabii SHUJAA Bwana anakwenda kunguruma ndani ya kifua cha nabii kwa ajili ya kuhakikisha anaachilia ukombozi, anaachilia uzima, anaachilia uzao, anaachilia baraka kwenye maisha yako. Pokea neema. Hakuna Mungu anayetenda kama Mungu wa nabii SHUJAA. Sijawahi kumuona tangu nazaliwa. Haleluya. Nimeona miungu wengi au Mungu wengi, ila Mungu huyo ni Mungu ambaye anatisha na matendo yake ni ya ajabu, hayana mfano. Haleluya. Mungu akubariki sana. Mungu akukumbuke na kutabiria kufunguliwa na kutabiria kuinuliwa kupitia tamko la kinabii, kupitia malaika madhabahu anapoachilia taarifa kupitia nabii SHUJAA Bwana, kuachilia ukombozi kwako, kuachilia neema kwako, kuachilia baraka kwako na kutabiria ukabarikiwe.
Amen. Mchapie makofi na vigelegele. Supige makofi na vigelegele. Nikikuinua wewe uzungumze hata dakika 2 hautaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia maneno ya kukujenga yanatoka kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu, unawatia moyo hata kwa makofi na vigelegele. Haleluya! Mchapie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Namkaribisha mwinjilisti Grace, karibu tusalimie. Mpigie makofi na vigelegele. Natoa dakika 5, hakikisha unazikamilisha. Msikimbie kwa dakika 2.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako miamba inapasuka. Mwambie jirani yako miamba inapasuka. Na ninakwenda kupokea habari njema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Usikubali neema ya siku ya leo ikakupita. Usikubali neema ya siku ya leo ikakupita ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Malaika anapokwenda kusimama mahali hapa si malaika mwingine. Ukisikia tunatamka malaika wa mahali hapa ni baba yetu Nabii SHUJAA ya Bwana.
Yes.
Anapokwenda kusimama mahali hapa na kutoa tamko lake, basi miamba inakwenda kufunguka, makaburi yanakwenda kukuachilia, ndoa yako inakwenda kupata uzima katika jina la Yesu.
Jesus. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kupokea habari njema mahali hapa? Wangapi wanataka kupokea habari njema mahali hapa? Ninakutabiria siku ya leo, anayetaka mtoto akapokea mtoto katika jina la Yesu. Anayetaka ndoa akapokea ndoa yake. Anayehitaji uzao akapokea uzao katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako mwamba unapasuka.
Miamba inapasuka.
Ninapokea habari njema siku ya leo.
Ninapokea habari njema siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu malaika wa madhabahu hii watembee na wewe. Andaa moyo wako kwa ajili ya kupokea neno la madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Asante mama.
Amemaliza 5 huyu. Pigie makofi na vigelegele. Anakuambia ya kwamba miamba inapasuka na kila aliyezuia taarifa njema anakwenda kuondolewa mbele yako. Haleluya.
Unaposikia miamba ni wale watu wanaosimama kuzuia habari ya taarifa njema juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Chapa makofi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia furaha sana. Kumbe hata mimi na baba tusipokuwepo hata mwezi mzima, moto utakaotembea mahali hapa sio wa kawaida. Na unaowaona hawa hawajaandaliwa, yani wamestukizwa hapa kwamba panda madhabahuni usalimie watu. Kwa hiyo hakuna kile cha kusema ngoja nilikaa nikasoma neno, kwa hiyo naenda kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Wacha.